Wakazi wa Matungulu Mashariki, kaunti ya Machakos, wanaitaka serikali ya taifa na ile ya kaunti kuondoa mchanga kwenye mabwawa ambayo yaliyo katika sehemu hiyo ili mvua ya El Nino itakapoanza yaweze kuyahifadhi maji badala ya kuyapitisha na kusababisha mafuriko. Wakazi hao wenye ghadhabu walijitwika jukumu la kuondoa mchanga huo wenyewe kwenye mabwawa ya kwa Kitoi na kwa Muoki tayari kwa mvua za El Nino.
Hii bawa haijaichimbwa, imeweza kuinginoiwa kwa siku nyingi. Tumepeana maoni yetu, imepelekwa, hata mzee amepeleka, gavana anajua hii mambo ya hii na hii mambo haijawahi shughulikiwa.
Tunalilia serikali ili iweze kutusaidia. Tunaomba ili tuweze kupewa matinga ili bawa yetu iweze kupapanuka. Hata maboga tumepanda yote yamekauka. Tunaenda mbali kutafuta maji.
Hata wakati tulikuwa tunaitoboa, tulitoboa na mikono na tukashindwa. Sasa sisi ni ombi letu, tunaomba ili tuweze kusaidiwa, hii damu yetu ikuje kuchimbwa tupate maji, na kunasemekana mvua ile inakuja ni ile kubwa ya El Nino, na tuko na shida juu vile tunaona hata hii bridge yenye iko itazombwa na maji.
Hatuna mifugo venye inaweza ni kunywa maji, hakuna mahali tunaweza peleka mifugo. Our dam is very shallow, so we need help from the government so that the government can help us so that we can feed our animals and then be able to be a great farmers.
Hii issue has been reported by our area MCA, Honorable Julius Mutuku, and nothing has been done. We have been ignored. We are requesting if this dam can be constructed immediately, as we are waiting for great rainfall ahead of us. So we are requesting our governor to do us a favor.
Na mwendesha pikipiki ambaye alimbaka msichana.